Tungali bado tukiangazia mapinduzi ya viwanda, ambapo Benki ya Azania imefungua dirisha maalum kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu pamoja na mitaji kwa watu wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya viwanda nchini. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Charles Itembe amesema kuwa dirisha hilo limefunguliwa ili kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Azma ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda imepata msukumo mpya baada ya Benki ya Azania kufungua dirisha maalum kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wawekezaji wa viwanda nchini.
Benki hii imefungua dirisha maalum tunaita Industrial Financing Window, ambalo dirisha hili kazi yake kubwa ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wawekezaji ambao ni wadogo, wawekezaji wa kati na wawekezaji wakubwa ambao wana lengo la kibiashara la kuwekeza katika uchumi wa viwanda. Mbali na hapo, dirisha dogo hilo linaenda mbali zaidi na kuangalia ni aina gani ya mtaji au aina gani ya financing ambayo kiwanda kinaweza kikafanikiwa.
Akizungumza na wafanyabiashara wa mikoa ya kanda ya Ziwa jijini Mwanza, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Charles Itembe amesema dirisha hilo limeanzishwa ili kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Magufuli.
Sisi tukiwa benki ambayo indirect tunamilikiwa na serikali, hatuna sababu ya kutoshiriki moja kwa moja. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, lakini pia tunaamini kwamba uchumi wa viwanda ndio utatoa ajira nyingi sana kwa vijana. Uchumi wa viwanda ndio utapelekea chachu ya wazalishaji katika sekta ya kilimo kuweza kuuza mazao yao kwa maana ya kupata soko.
Mmoja wa wafanyabiashara waliohudhuria hafla hiyo, Christopher Mwite Gachuma, ameiomba benki hiyo kutoa riba nafuu kwa wakopaji wenye lengo la kuwekeza katika viwanda.
Tutakuwa mabalozi wenu kwa popote pale ambapo mtu anataka kuuliza jambo lolote, tutawaambia nyinyi kumbe mlikuwa mjue Azania. Azania bana is a giant. Mimi naweza kusema na niwatakie tu kila laheri katika biashara yenu, tuko pamoja. Msisite kutuambia maeneo ambayo mnadhani kwamba mngependa tushirikiane.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa ameitaka benki ya Azania mbali na kufungua dirisha hilo ishiriki moja kwa moja katika kuwekeza kwenye viwanda.
Kwa sababu tuna rasilimali nyingi kubwa kwenye kilimo, kwenye madini. Mara kule, ile Mara ni madini matupu na mazao, samaki wengi kwenye ziwa hili. Mje Azania na mabenki mengine kwa ajili ya ustawi wa uchumi wa viwanda Tanzania mkiwa Mara, ili wananchi wetu hawa wawe na pesa mifukoni mwao na serikali inakuwa na mapato makubwa kupitia halmashauri zao.
Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.